Kinyota, najua umeamua kuishi na mwanamke ndani ili tu kumpa furaha siku nyingi, lakini mbele kuna hatari kubwa sana umeitengeneza, na hatari hiyo lazima ikukute.
Dada mzuri, kama umeweza kujua kuna hatari inakuja mbele yangu na inakuja kwa ajili ya kunidhuru mimi, kwa nini usinisaidie ili hatari hiyo isinikute mimi?
Nikusaidie? Lakini hatari hiyo umeitengeneza mwenyewe, na wewe ndo sababu ya hii hatari kuwa mbele yako. Lakini mtihani huu ni lazima ushinde.
Mwanangu, chukua chai unywe.
Nisikilize wewe, hiki sio kituo cha watoto yatima, hapa ni kwangu. Unichukulie mme, halafu ukae hapa umerelaksi unakunywa chai. Wewe hapa sio kwako, katafute kwako, ukae na huyu chokoraa unywe naye chai vizuri, sio hapa kwangu.
Naona wewe hunijui vizuri. Sasa ngoja.
Huwezi kunigusa mimi mwili wangu, malaya wewe. Halafu tafuta pa kwenda, hapa ni kwangu, utatoka tu, na uwezi ukaninyima mimi amani, halafu wewe ukawa na furaha hata mara moja.
Mimi ndo Lisa, bwanako hapa chomoki, utake ustake, ndo nishakuwa mke mwenzako. Bata maji wewe, si unataka kunywa chai? Chukua, maana usiliona sisi tunafaidi sana kunywa. Sikujua, twende ndani.
Nisikilize wewe mwanaume, hapa nimekuja na mambo mawili, tena naomba unisikilize kwa umakini sana. Hivi wewe mwanaume umeutoa wapi huo ujasiri wa kutoa hizo ngoko zako na kwenda kuonana na familia yangu ukaeleza huo upuuzi wako? Mm? Hivi wewe unajielewa kweli? K7, naona kama unanipanda kichwani. Kama wewe unajifanya kweli muongeaji, ungewaambia ni kitu gani mimi kilichosababisha niondoke humu ndani. Sijui umenielewa. Tena naomba iwe mwanzo na mwisho wewe kutoa hizo ngoko zako na kwenda kuonana na mjomba wangu ukamweleza huo upuuzi. Kama wewe muongeaji sana, kwa nini usimwambie mjomba kama wewe sehemu zako za siri hazifanyi kazi?
Sikiliza mke wangu, mimi sijafanya kosa kumfuata mjomba wako na kwenda kumwelekeza ile issue kwamba wewe umeondoka hapa nyumbani, sawa? Na kumbuka hapa ni nyumbani kwako, na kama umeondoka hapa nyumbani kwa sababu ya hii issue, hii issue mbona ni ndogo tu na inatibika, eh? Au wewe naomba uniambie kama umeondoka kwa sababu ya hii issue au una mambo yako mengine yaliyokufanya uondoke hapa ndani.
Nisikilize wewe, kauli yangu mbiu ni ile ile tu. Ukitaka mimi nirudi humu ndani, basi wewe jitibie huo ugonjwa wako, na ndipo mimi nitarudi humu ndani. Tena nakupa onyo, iwe mara ya kwanza na ya mwisho wewe kutoa hiyo miguu yako na kwenda kwa familia yangu kuwaeleza huo upuuzi.
Kama wewe unajifanya msemaji kweli, kwa nini usiambie ukweli familia yangu ikajua kitu gani kisababisha mimi niondoke humu ndani? Hmm? Kama wewe msemaji kweli, naomba umwambie mjomba wangu kama wewe sehemu zako za siri hazifanyi kazi. Wajue. Cha kumalizia, mimi naondoka na hapa mimi ni kwangu, muda wowote naingia. Ole wako nikute videmu, nitakunyoosha mpuuzi wewe.
Mume wangu.
Aya, wapi hiyo?
Naenda kwenye shughuli.
Umemwaga nani shughuli hiyo?
Yaani mume wangu mimi niligafirika tu, lakini simu nilipokea muda huo nilivyoingia pale nikakuachia na Chuchu mnaongea.
Wewe tulikuwa wote nyumbani wewe. Tumelala wote, tumeamka wote. Tumeshinda wote. Sasa hivi tunakutana hapa njiani unaniambia mimi sina na kwenye shughuli. Hivi tungekuwa tujakutana kwenye hapa njiani, wewe ungeniambia unaenda kwenye shughuli?
Lakini mume wangu mbona uelewi neno ghafla? Si nikwambia ghafla, lazima tu ningekupigia simu kwambia nimetoka niko kwenye shughuli.
Sasa kwenye shughuli unavaa viguo hivyo vya ajabu ajabu kama vimigomba hivyo, si nguo za migomba hizo? Hizo viguo vya ajabu ajabu, wewe mtu mzima kama wewe ukavaa viguo kama hivyo.
Sasa mume wangu kwani shida iko wapi? Wewe mbona sio muelewa? Shughuli ya usiku, sasa nitavaa kitu gani?
Shughuli ya usiku ndio uvae viguo kama hivyo. Kwa nini ukuvaa kwenda uchi? Kama kweli usiku mnavaa viguo vifupi, kwa nini ukwenda uchi? Hivyo mwanamke, mbona unakuwa kama akili yako kama inataka kupuyanga? Eh? Sasa hata siku moja mke wangu sijakuona leo wewe uvae hivyo hivyo vikamba kamba, sio anaita ndio makuku, sijui vikuku, kuvaa hivyo vikuku. Unavaaje vikuku hivyo? Hivi vikuku hivi vikuku hivi hivi vikuku hivi hivi vikuku hivi hivi. Unavaaje hivi vikuku? Uvae hivi vikuku unamaanisha nini? Kwa hiyo huko kwenye shughuli yenu nyinyi mmeambiwa mvae vikuku, mmeambiwa tu mvae nguo fupi hizo, ndio mnaona nyinyi shughuli yenu itaenda vizuri, si ndio? Mimi naongea unaangalia pembeni kwa maana kwamba mimi ninachokiongea hakina maana. Kwa hii inajulisha kabisa kama nisingekutana na wewe, ina maana wewe leo huku usingerudi nyumbani. Wewe leo kama ndo kusema kukesha huko ungekesha, na sijui ndo mngekunywa hizo gongo, sio mapombe, sio pombe kali huko. Kwa kuwa umeondoka pasi na kuniaga, nasemaje? Unielewe vizuri ninachokizungumza. Hii saa ngapi?
Saa 12 kamili.
Sasa ikifika saa 12 na dakika 40 uwe usharudisha miguu yako nyumbani.
Mimi sikubali. Sasa 12 ndio kwanza shughuli inaanza, mimi nyumbani narudi saa 4.
Mimi ndo nishazungumza. Sina maongezi mengine.
Huyu mwanaume ana nini jamani? Mbona mkorofi sana? Huyu itakuwa Chuchu ndo alompampulisha maneno. Mimi namjua Chuchu vizuri huyu. Ila tutasomana, subiri.
Chiku, nafurahi kwa kuitikia wito wangu. Unajua naona kama surprise tu hivi yani kukutana na wewe.
Hata mimi pia. Yaani nimefurahi balaa.
Lakini harakati zako hapa mjini zinaendeleaje? Na unapatikana wapi?
Mimi kiukweli baada ya kuhitimu, wa mwenzangu kafaulu, mimi nikafeli. Wazazi ikabidi wanihukumu niolewe. Na mpaka dakika mimi nimeolewa, niko kwenye ndoa yangu na nina mume wangu.
Unataka kuniambia umeolewa?
Ndio.
It is okay. Mimi hata hilo sijali. Uwe na mume, usiwe na mume, mimi bado nakupenda kwa sababu tuna malengo toka tupo shule ya msingi. Kwa hiyo hilo swala mimi sitaki kulijua kivile. Sisi tufate malengo yetu ambayo tuliyapanga toka tupo shule ya msingi. Unajua kabisa jinsi gani mimi ninavyokupenda wewe Chiku. Siambiwi, sisikii wala sielewi.
Ndio, hata mimi najua. Ndio kama tulivyoahidiana toka tukiwa shule.
Na huyo mwanaume nilokuwa naye japokuwa kanioa, lakini mpaka dakika hii sijamzalia na sina ratiba ya kuzaa naye. Ratiba yangu mimi ni kuzaa na wewe kama tulivyopanga tukiwa shule.
Vizuri. Basi tusije tukavunja ndoto zetu. Sawa. Unazidi kuwa mzuri mwenyewe.
Na wewe pia.
Kiwembe, naona nilichokuambia umekielewa, na ndio maana ulivyonipigia simu tu moja kwa moja nikakwambia uje nyumbani. Alafu mbona kama hauko sawa?
Kweli siko sawa. Mume wangu ameniletea kashishe pale nyumbani.
Kashishe gani tena jamani?
Mume wangu ameniletea mwanamke pale nyumbani na anadai ni mke wake. Alafu kinachoniuma zaidi, sijawahi kumchitia hata siku moja, na nilikuwa sifikiri kabisa kumchiti, lakini hiki alichonifanyia leo ndio maana nikakupigia simu. Kwa hiyo hapa nimekuja kwako, yaani nitakaa hapa mpaka kesho ndo nitaondoka.
Kiwembe, hilo mimi nililijua kwa sababu hamna mwanaume wa aina yoyote atakayeweza kuugusa mwili wako zaidi yangu mimi. Kwa hiyo hamna shida, karibu hapa ndo nyumbani, nimeshafika. Isitoshe mimi mwanamke wangu sio wa leo wala wa kesho. Kazi kwako, uwanja wako. Njoo mama, ha? Maana mimi mwenyewe nimekumisi kinyama, na hivi leo ulivyopendeza. Ah! Mtoto wa mama mkwe. Achia sofa hilo basi, njoo kitandani hapa.
Nani huyo?
K7. K7, naomba ufungue mlango. Usinivuge akili yangu, naomba fungua mlango. Na hapa ndani sitoki mpaka nijue huyo uliokuwa naye ndani ni nani. Naomba fungua mlango. Fungua mlango nakwambia. Yuko wapi huyo malaya yako? Nakuuliza wewe, yuko wapi huyo malaya yako? Yaani mimi muda mwingi nagonga mlango unifungulie, kumbe wewe upo ndani unafaidika na huyo mjinga wako. Wewe leo utanieleza vizuri. Yuko wapi huyo mwanamke? Yuko wapi huyo mwanamke humu ndani? Mbona simuoni?
Mwanamke gani wewe unamzungumzia? Mbona unapiga kelele tu humu ndani?
Wewe humu ndani ulikuwa na mwanamke. Yuko wapi? Mbona simuoni? Alafu hizo ndala hapo mlangoni za mtoto wa kike na zimegeukia huku kabisa ni za nani? Eh? Wewe mwanaume unataka kunichanganya, si ndio? Na imani kabisa humu ndani haukuwa peke yako. Ulikuwa na malaya. Niambie, huyo demu yuko wapi? Wewe mwanaume unataka kunichanganya akili yangu. Yuko wapi nakuuliza huyo demu? Aha, subiri. Aha, kumbe umempitishia hapa eh? Si ndio? Umempitishia hapa? Sasa subiri. Wewe mwanaume, naomba uniambie ulikuwa na nani humu ndani? Eh? Ulikuwa na nani humu ndani? Alafu na hizo ndala hapo za mtoto wa kike zimefuata nini mlangoni kwangu? Mm? Unaweza ukaniambia zimefuata nini mlangoni kwangu?
Chuchu, nisikilize. Huyo mwanamke unaomzungumzia wewe ni mwanamke gani? Na anakuja humu ndani kuja kutafuta nini? Na wakati huo unajua kabisa mimi sehemu zangu za siri hazifanyi kazi. Ah, huyo mwanamke anakuja kufanya nini? Alafu hivyo viatu unavyozungumzia hapa Ni viatu vya jirani tu hapo. Wakati natoka nje nikavaa nikaondoka navyo chooni. Wakati narudi chooni ndo nimevulia hapo. Sasa wewe unakuja una panic, unapayuka payuka tu humu ndani.
Aha, vya mpangaji mwenzio eh? Sasa una bahati. Yaani leo ningemkuta humu ndani. Yeye anaenda mochwari, mimi naenda jela. Mpuuzi wewe.
Alafu wewe si uliondoka wewe? Ah, kilichokufanya urudi hapa ghafla ghafla ni nini?
Wewe, mimi hapa kwangu na nilikuambia muda wowote na timba. Na hii sio mara ya kwanza. Sasa hivi nitakuwa nakutega muda wote naingia muole wako nikute mjusi unakata mkia.
Mjomba. Ah, utoke wapi?
Ah, nimetoka hivi mara moja nyumbani kwangu. Kuna mambo nilikuwa nimeenda kuyaweka sawa.
Umetoka kuonana na mkwe wangu wewe. Sema leo katika siku ambayo umependeza mjomba, umependeza. Yaani hapo umenikumbusha kipindi mimi namfukuzia shangazi yako. Tuachane na hayo. Nimetoka nyumbani hapa. Shangazi yako nimekutana naye njiani. Kwa mujibu anavyoonekana ile safari ni ndefu. Sasa hapa hapa alipotoka hapa na sisi tufanye letu.
Ah, ile issue yetu ile.
Sasa unajifikiria nini? Yaani huu ndo muda.
Basi sawa, alafu pia nina imani sasa hivi nyumbani sikujua atakuwepo peke yake.
Yaani nyumbani pale hakuna mtu kwa jinsi inavyoonekana, hakuna mtu hata mmoja.
Basi sawa, twende, tunachelewa nini hapa?
Tuondoke.
Wapi nitapata msaada? Nuru imegeuka giza. Sina pa kukimbilia, naishi kukosa msaada. Baba na mama mpo wapi? Jamani, mtoto wenu. Najiuliza nitawaona lini. Umekuwa mbali nami, mimi mtoto wa mtaani, naitwa Chokoraa, nakosa amani, furaha imenikimbia. Nilimtegemea bibi, Mungu kamchukua. Nimekaa nimefukuzwa, moyo